Namba 20 imecheza, namba 19 imecheza, namba 18 pia imecheza bana, bado tunashuka kabisa bana. Namba 20 alikuwa Nimo Mybenz na ngoma yake Addicted. Namba 19 ukamsikiliza Duluti, hiyo ngoma yake imetengenezwa na producer Denzel, lakini pia Andy Joe ama AJ Music amehusika in a very big way. And I know jana walikuwa kwenye location kwa ajili ya video mpya kabisa bana, inaitwa Moyo. Duluti mwenyewe ameamua anafanya kazi. Namba 18 amesikika CR Kenya ambaye ni rap mpoa sana bana. Shout out to Diko ameproduce hiyo mtaratara. Lakini kwanza tu hebu tumkaribishe bana daktari, msanii mmoja tu ambaye amepata chance ya kukaa kwenye stage moja na jeshi, msanii mmoja tu ambaye of course ukiangalia kabisa bana list ya ile list kwanza ilinikasirisha sana bwana, ile list ya net worth ile.
Sasa alikuwa maskini ndo ametengeneza list.
Talk to me right now. Skymer, 3 years ulienda wapi yani? Umekuwa kidu nini? Mbona uliamua kutake a break yani?
3 years nilikuwa study muziki. Mjue si kutoa tu ngoma na kuweka YouTube.
No? Okay.
Music, okay, music ni biz.
Ni biashara at the end of the day.
So kama kuletea do, then you need to at least kaa chini, yani, okay, ujipange kwanza, ukirudi urudi vile inafaa.
Okay.
Shida wasanii wengi tunafanya muziki for the purpose tunafanya, okay, uniimbia mafans wako wawili, demu wako na best yako wawili, so unasema hapo unaweka YouTube tukusikiza.
Ukuje venye. Okay. Unaweka YouTube.
Mimi ni mbaya.
Okay.
Wewe ni mbaya pande yako, but kama sana kujua. So difference between wasanii wa nje na wasanii wa Nakuru ni moja tu.
Okay.
Sisi tuangalie hapa ni biashara ya muziki wetu.
Kwa ile perspective ya biashara sasa.
Tunafanya tu muziki hivyo hivyo tu. Yeah. So hizi ndio nimejipanga vizuri na narudi na album, msijali.
Okay. Umerudi na album nzuri.
Ni mbaya, si nzuri, ni hatari.
Ni mbaya.
Ni hatari.
Ukiongelea breaks ambazo zipo kwenye mziki ni vitu vya kawaida sana, na wakati msanii anarudi from break zake huwaga anakuja vizuri sana.
Yeah.
I remember Darasa wakati ametoa muziki akaamua kutake a break after ngoma yake ambayo ndo watu walikuwa wanafikiria ndo the biggest song.
Yeah, true, true. Yeah.
Lakini take a break na aka explain kabisa kwamba break yake ilikuwa sababu alikuwa na feel, muziki ilikuwa inatengeneza pesa sana lakini pesa hazikuwa zinamfikia.
Yeah, ni kweli.
Wewe issue ya revenue ambazo zinakuja za muziki inaweza kuwa ni sababu ya Skymer kuchukua break, kama break ilikuwa tu kustudy muziki pekee?
Kwa kustudy muziki pekee.
Ouais.
Because revenue zangu zote, okay, they are all locked because mwenye anifanyia collection ya pesa yangu yote ni kampuni moja tu.
Okay.
Yeah, so au nishawapatia muziki wangu waniuzia kwa distribution wenyewe, then so mwezi ikifika na claim royalties zangu.
Okay.
Yeah, mwenyewe.
So break yako haikuwa about not getting enough revenue venye unadai ama venye una feel.
Zii. Revenue si issue kwangu.
Oh yeah?
Niko na plot.
As you talking about break yako, Dogodo ni zile baadhi ya zile ngoma za mwisho mwisho ulifanya. I can talk about Dogodo, naweza ongelea Doctor pia, naweza ongelea pia of course Danger, you understand?
Yeah.
Hizo ni zile tatu za mwisho ambazo ulifanya before uende break.
Yeah. Yeah.
Kati ya hizi ngoma tatu ambazo uliunda just before uende break, ipi kabisa una feel like hii hapa pengine ningefanya after break, sababu I think right saizi uko na energy sana?
Yeah. Ah, niko bro, hey, acha hata kufanya baada na ngoma ukisikia sasa hizi ngoma unafanya ngoma na nyimbo hapa hivi.
Yeah.
Hayo ngoma ni hatari. Hiyo nayo ni hatari.
Hatari.
Hatari sana. So ngoma ziko mingi.
Yeah. Kadhaa.
I'm a creative, eh? Na mimi ni okay, najua kuandika, shida yangu ni hiyo.
Okay.
Na mimi naandika kila siku.
Shida yako ni kujua kuandika.
Compare yeah, najua kuandika, then I'm a bad rhymist, eh?
Uko na shida poa poa bwana. Uko na shida nzuri.
Shida yangu najua kuandika sana.
Kuna watu ambao hawajui kuandika.
Kuja niwaandikie basi. Kuja niwaandikie.
Sema within these 3 years pia nimesikia vitu mob sana. There's a day nilikuwa Nairobi, nilikuwa na chill na best yangu fulani tu.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaongea kuhusu muziki wa Las Vegas. Akaniambia Skymer ako na talent sana, lakini ngoma zake haziendi venye zinafaa kwenda. Alafu Juice kwa kumquote ule jamaa akasema Juice talent sio sana, lakini jamaa anapambana.
Yeah. Yeah.
Ile definition ama ile description, sababu saizi watu wengi sana wakitaja music ya Nakuru basi tutataja Skymer, tutataja Juice kwanza.
Shida yangu ni moja.
Na jamaa anasema wewe uko na talent lakini mbona kazi haziendi? Juice hana talent lakini mbona anapambana sana?
Na shida yangu ni moja. Sasa tuongee kuhusu okay, sasa jina lake kwanza, sasa jina lake, sababu jina lanikera, sasa jina lake kwanza. So ningependa tuongee kuhusu the industry itself.
The industry itself.
Huwezi niambia muziki wako unaenda na bado, okay, bado yeye anafanya shows kama MC tena.
Ouais. Ouais.
Kazi ambayo inafaa upewe wewe.
Okay.
So kama msanii mbaya, basi tu show yake tu pekee yake, apige show peke yake mpaka madem wamfanye cover up.
Okay.
Matwerk twerk pale ndio at least ifiche ule ubaya wake.
Okay. Yeah.
Mimi lazima peke yangu bila dem na bado nitaua show because ina muziki mzuri.
Na bado utafanya vizuri. Okay.
So difference ya muziki kuenda si kuenda tu peke yake, ikienda kufikisha wapi?
Okay.
Yes, unasema ameenda, amefika wapi?
Hiyo definition yule jamaa alikuwa anajaribu
Mimi nilikuwa show na Wizkid. Yeye hakuwa hapo, si ndio?
Harmonize.
Nilikuwa show na Harmonize, ulimuona hapo?
Ayo.
Thank you. Nimekuwa show na Diamond tukiwa Naivasha. Ulimuona hapo?
Bado.
So yeye ameenda wapi?
Inaonekana kuna moves sana mtaani.
Bro, moves gani? Kazi kundi do si okay, saizi ka ulti do ya.
Kama moves hazileti do, so moves.
Hiyo ni utoto.
No eh?
Hiyo saizi ukiweka level ya muziki wake na muziki wa upcoming wako same level because they are doing the same thing.
No eh? Okay.
If you can still be looking at music in the way that mpaka nitafute show kwa club mahali kama MC nifiche muziki wangu hapo ndani, wewe si msanii.
No eh? Okay. No eh?
Cause wasanii wote maana nani ulikuwa kufanya nini show mahali kama MC. Diamond alikuwa kama MC mahali.
Bado.
So enda wapi?
So hizi maybe hizo angle ni za kupush mziki tu, sababu pengine watu wakikuona you getting out there to put out your music, wakikuona physically more and more, basi watarelate sana na wewe more na wa consume your product even more.
Hakuna muziki na push. Bro, the product, okay, shida ni moja. Kitu kama ni mbaya ni mbaya. Huwezi uza product mbaya kwa wasanii. Okay, wanunue no matter how much you're waiting to use that product. Kama ni mbaya ni mbaya.
Kama haiwezi songa.
Huwezi, kuna nyimbo ambazo ukisikia sema hii nyimbo ndio sikia nyimbo mama yako. Nyimbo zingine like ni chafu. Sikia vitu zingine hii nazo at this age ujinga hizi za kuimba mbele ya watu, sijui matako, sijui nini.
Okay.
They are not good words to use on mainstream media, yeah.
Okay. Mainstream na nini? Okay.
So nakwambia kwenda kwenye ameenda huko ni si kwenda kuzuri.
Na pia mafans maybe.
Kwenda Simba huko unaenda, Mungu anatoka hapo unaenda chooni, unaenda msalani, unaenda jikoni.
Okay.
So maybe ameenda msalani pengine.
Yeah, ameenda kujipanga vitu vyake tu. I think Dogodo nikiangalia pia Dogodo kuna Doctor alafu kuna Danger pia.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu tunabidi tuongee naye hapa kwenye simu. Nafikiri kuna swali kwa daktari already. Hey Trevor, what's happening? Skymer yuko hapo bwana, umemsikia?
Eh bwana dokta,
Yo bro.
unasema wanaenda klabu kuficha nini?
Kuficha tabia zao mbaya.
Bro, zima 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 zima.
Zia, mpaka tuwashe hivyo hivyo tu. Lazima tuongee ukweli manzee. Saizi cheki bro.
Lakini bro,
Saizi at this age tumekuwa pengine mako wakubwa hizi, mako wazazi, vitu zingine tuache ma upcoming wafanye.
niambie. Aha.
Saizi mimi ni brand kubwa hivi show club yote pale naingia pale kama tuwaka. Bro, mimi si tuwaka manze.
Unasema ile kampuni yako ina collect revenue yako uko na flow.
Aliwa float bro, float iko unataka ngapi kutumia saizi?
Unasema flow unapatia
A float ni hatari bro. Na hata kutoa na koyo na koyo na napeleka lunch mbaya sana.
4800.
Quick quick.
Tajiri bwana.
We anka.
Tajiri unasemaje? Umesikia explanation ya Skymer sababu zake za kutoka kwenye mziki for 3 years?
Ah, Skymer sana na yeye. Skymer baadaye anafanya poa. Sijui alikuwa ameenda wapi ama alikuwa ameenda kuleta kina My Benz wakam na wao.
We?
Lakini inabidi bro, sijui Skymer atakaa kando kwanza, I'm addicted to that voice.
Inabidi ucheki ngoma YouTube wewe sasa.
Ah, mimi sitaki ngoma.
Unataka amsalimie tu basi.
Tunaweza nikadevelop vitu zingine za maana sana kuliko na mziki.
Eh.
Haya, msalimie basi, yuko hapa.
Hebu Maibens, hebu
My Ben,
Yeah.
mshushie kwanza.
unataka kuwa addicted to me?
Already niko na msee ako addicted to me na niko addicted to him.
Ah, Koyo.
Hallelujah.
Disappointment.
Pole sana bro, eh. Sema sio mbaya kabisa bana. I think ile 3 years haukuwa kwenye game, nimepata chance ya kujua what you up to, sababu that time ukienda kulikuwa na Chesa Empire, mlikuwa mnajaribu kucircle up, kulikuwa na wasanii pale, you understand, bado wapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Chesa imekuwaje? Na nataka kujua pia difference kati ya Chesa Empire na Mfalme Entertainment.
Chesa Empire bado iko na tuko fanya rebranding because mjua tulitoa bila plan.
Ouais. Okay.
That was a problem.
Okay.
Then the plan was for us just to make sure tuna brand kubwa compared to vile tulianza.
Ouais. Okay.
Tulianza na wasanii wawili, but because of lack of plan na good management ibidi ni hold kwanza.
Okay.
Now I'm bringing it back. Utenye mangu zote, all my new songs zinatoka kwa saizi, around 8 songs zikitoka yote kuna Chesa.
Mnachesa chesa chesa hiyo.
Yeah, Chesa, yeah, they are all Chesa logo because saizi ndo kusema brand yetu.
Ouais. Okay.
It's a big brand that make sure at least apart from just having artists found the door.
Okay. Watengeneze pesa pia from their music.
Kwa saizi ukiangalia wasanii ambao wana magari Nakuru tunahesabu hata wafiki watano.
Okay. Wangapi wako na magari? Wasanii ambao wako na magari kina nani? Mi najua tu daktari wagana hata sasa hivi nimeambiwa umepark kitu nyeusi hapo chini bwana. Hapa Caleb Koyo Avenue.
Neema ya Mungu bro.
Nimeambiwa daktari amepark kitu.
God's grace manze. So unaona like kuna part yenyewe talent nyingi ziko Nakuru.
Yeah.
Ukiona wasanii wakubwa wengi wametoka Nakuru.
True.
Mavo on the beat alitoka wapi?
Nakuru, Denzel ni wa Nakuru, nani DJ Mo ni wa Nakuru.
Wanax Denzel, uh-huh. Yeah.
Like anybody is big in Kenya today, yeah, naenda Nax.
Ni Wanax. Sama utamtrace.
So nini mbaya na sisi hapa?
Uh-huh.
Must we go to Nairobi to make it in Kenya?
No, eh?
Fa tuanzie hapa kwetu so that ukienda huko ndio uheshimiwe huko. Hizo ukicheza Nakuru una force. Then mtu kama nani, mtu kama rafiki yangu nani, kuna uproducer, kuna nani producer pia mkali.
Denzel, Mavo, Paulo,
Hapana, nani chana Mavo. Kwa mwingine mwenye amefanya mambo yake kidogo kidogo akasema oh sijui ameona majini wapi.
Magic Senga.
Enga.
Yeah.
Enga ni mbaya. Enga is the best producer in Kenya for free.
No, eh?
Enga ni mkali. Lakini sasa shida ni kiburi, then hakusupport watu wake.
Watu wake.
So kwenda juu hivyo hapo anataka kurudi chini, hapo ana backup kurudi nayo chini.
Kwenye issue ya kusupport watu wako, nafikiri inarudi huko huko kwenye issue ya kusupport, ni kusema watu wako ni watu wa Nakuru.
Yeah.
Is it a must saizi Skymer ukitoka wewe sasa unaishi LA? Is it a must sasa usaidie wasanii wa Nakuru?
Nashika wawili ama watatu mkono. Kumbuka wasema unapanda juu ni ngazi unapanda.
No, eh?
Usikate hiyo ngazi because you unataka kuteremka chini, unataka kuteremka chini.
Yeah.
Kama uko na plan ya kushuka chini, ya utapotea kabisa.
Okay. So ni a must kabisa ukifika juu nao.
Yeah, kwa juu lazima umake sure kuna mtu umeshika huku chini so that pia kwa sema kama sio wewe anko alipa bill zao. Kama sio wewe anko aweka unga kwa meza.
No, eh? Okay.
At the end of the day waambua okay. A good leader grows other people.
Okay.
Kila mtu ako na do yake. So kiongozi mzuri kwa like uko na empire yako nyesho huko nyuma pia wanza bills, yeah, through you.
Uh-huh. Kuna watu unaishi, unapata security, you understand. Hata na wewe ukiishiwa one day uko na watu.
Security ni risky bro. Security utaenda security unaona pesa ni noma.
Security. Nakubali. Tena issue nyingine of course, kuhusu Chesa Empire. Nakuru haijatokea label ambayo imesimama vizuri kimziki. Na waga na feel Nakuru shida ambayo ipo sana ni kwenye distribution ya muziki sana sana. Na waga natamani sana hata watu ambao tunaweza wataja kabisa bana kwenye angle za label na nini, naweza sema Stanford Beats, naweza sema Chesa Empire, naweza sema Yarida Media pengine, you understand.
Yeah.
Sometimes I wish mngekuwa na partnership za kudistribute muziki tu.
Yeah. Yeah.
Sio kukuwa signed 360, lakini wewe umesign na wale jamaa wa kudistributie ngoma peke yake, sababu na feel quality ipo lakini haitoki nje ya city venye tuna deserve, ama venye tunataka itoke.
Yeah. Ya saizi
Sasa hizi niko na ngoma 20 kwenye countdown, hizi ngoma zote ziko na video na video nzuri sana, lakini haziendi, hazifiki MTV, hazifiki mahali tuna feel like mbona hizi distribution deals hamko nazo sana?
haiko distributed. Haiko distributed, yeah. Yeah.
Wakati mtu anaingia kwenye lebo ama wakati mtu anaanzisha lebo, anataka lebo tu assign msanii ionekane kwamba na mimi niko na msanii wangu huyu.
Hata yako na msanii. Ndio maana nakwambia nilipause because of that.
No, eh?
Saizi naongea na Interswitch, wanakuwa nifanyia distribution.
Okay.
Once I distribute muziki wangu wote, itakuwa ni easier kwa ngoma yako hiyo by the following day iko on 447 streaming platforms.
Okay. Okay.
Na revenue yote haifai irudi yote because tunaona kila siku how much tumeuza, mauzo ni mangapi, downloads ni ngapi, streams ni ngapi.
Okay. Okay.
And man ikifika tuna split sheet. We agree on how much utapata weka msanii na maybe inapata ngapi.
Okay.
Then kuna cause okay, industry of streaming plus monetizing.
Monetizing, yeah.
Yeah. Channel zako zote. So YouTube, Instagram, TikTok, anywhere your song is placed.
Okay.
Ndio inafaa ikuje yote.
No, eh?
So they monetize your song anywhere ngoma inachezwa hivi kidogo, you get revenue back from that music. So shida yetu Kenya ni moja.
Okay.
Okay, producer we sio nini, wasanii wengi hawakaa chini wasome muziki kwanza. Wafanya tu muziki for the purpose of doing it.
Some muziki. No, eh?
Yeah.
I think I like that. Talking about ngoma kuenda sana kwenye social media na TikTok na Facebook kusaidia kusukuma muziki. I think hiyo ni sijauliza, lakini I know kwenye Chesa Empire hizo ni one of the ways mnataka kudistribute nayo muziki. We know one of the biggest songs saizi ni ile ngoma ya Mario na Jovial, ile ya Miamo.
Yeah. Yeah. Yeah, more, yeah.
You know how crazy that song is on TikTok. Wakati ngoma yako inakuwa kubwa hivyo TikTok, wakati una distribute hivyo kwenye TikTok na nini, wale characters ambao wanatumia ngoma yako kudance, kama ule dancer ule sasa awe anatumia ngoma ya Chesa Empire kusurprise watu ama kudance na nini, agreement inakuwa sasa baadaye kati yako na yeye, ama unamwacha tu na yeye anawasaidia kwenye promotion?
Yeah. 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 Chapate unga wake pile. Yeah, okay. Kila mtu hapa tuko soko, kila mtu ako soko.
Oe.
Chapate because najua akicheza wimbo wangu hapo, hizo streams hizo kuna percentage yangu tayari.
Oe. From the stream itself.
So sina kazi yake. Yeah, once it's streaming kuna hizo views zinaendelea kuwa mingi, kuna percentage ambayo nitapewa.
Oe.
Na cause okay, once ngoma yako ni Interswitch, what they do number 50% kama ni copyright issue ni yako, 50% ni yake.
Oe.
So sina kazi na yeye mimi.
I like that.
So yeye auze sura yake na hiyo imsaidie venye inamsaidia.
Yeah, post ya post. Yeah, auza ngoma, auza, yeah, but mimi nitakulia tu hapo bado.
Okay.
Na siku hizi post ngoma ya WCB na hata ku strike.
Hata kustrike eh.
Kwa nini?
Sababu anajua.
Unajua royalties ni zao zote. Watu pia kaelo kwa oh niko na milioni views za nani? WCB Wasafi.
Lakini pesa ya Google ikituma pesa inatuma kwa Wasafi Classic.
Wasafi, yeah, ngoma ni Wasafi, ngoma si yako. So mwenye ata dance ngoma afurahi, tusikie vitu enjoy, lakini kuna royalty ambayo lazima ipate.
No, eh?
Yeah. So those are things like sasa hapa ni make sure at least ina Nakuru pia tuko na heshima yetu pia sisi.
I like that.
Si kutoa tu muziki, unaweka muziki YouTube na tumbua watu Twitter siku mbili tatu, WhatsApp siku mbili tatu, watumia best yako, alafu ngoma inapotea tena.
No, eh? No, eh?
Na kitu ambayo tutoa muziki hivi ina make mark Kenya mzima, East Africa na Africa.
I like that. I like that.
Yeah.
Instagram yako bana, official Skymer, I think August 2021, King is King ilikuwa caption yako, ni picha fulani poa sana. Daktari amechill kwenye swimming pool fulani na kofia yake ya uking. King is King. Hii caption ya King is King ilikuwa inspired na nini? Wakati haupo active kwenye muziki lakini bado una feel kabisa kwamba King ni moja tu.
Yeah, okay, nilipigiwa simu na producer fulani
No, eh?
wa Tanzania, akaniambia nitakufanyia ngoma.
No, eh?
Kamuuliza kwa nini mimi? Si mdogo, producer mkubwa sana, sitaja jina yake sasa sababu aliniambia tunaiweka kama ni private cause partnership yangu ya.
Yeah. Ni private mpaka iishe yani. Secure the bag kwanza.
Yeah, so akaniambia we enda studio record vocals nitumie, nitafanya mastering mwenyewe.
No, eh?
So ni ngoma kubwa, ukisikia ni ngoma kubwa sana because aliniambia nimeona kazi yako na wewe si mdogo, ni vile tu wewe kidogo kuna uzembe mahali.
No, eh? No, eh?
Because pia najua uzembe wangu, so because mtu wangu ni danger nikaweka YouTube. Siku market but ngoma ilichezwa Trace Music, ilichezwa Triple P, ilichezwa Wasafi TV, ilichezwa NTV na siku market hiyo ngoma.
Kaka, yeah. Ilienda sana. No marketing.
No interview was done, no market.
Hakuna plan ambayo ulifanya.
Hapo nilifanya ile ngoma ienda hivyo hivyo tu.
Baadaye hakuna interview yote ambayo ulifanya na ile ngoma yani.
Sikufanya interview lakini ona views ni ngapi saizi.
Yeah.
Then hiyo ngoma imeniingizia zaidi ya 40K, 40K, 50K.
Kwa skiza ama kwa views
Views tu na sikiza sikiza, yeah, imeingiza pesa mzuri.
no, eh?
Na sikusukuma ngoma, sikuipush anywhere.
Ndio maana ile caption na ile picha ya King is King ilikuja baada ya kuweka zile vocals kutuma ama before.
Yeah, mfalme, yeye mfalme ni mfalme tu. Hakuna mahali utaenda. Leo utaenda mfalme, weka mfalme mwingine.
Bado tena kwenye nafikiri bado ni Instagram, of course I think hizi ni visuals ambazo zimetoka kwa video yako ya Danger.
Yeah. Yeah.
Kuna scene ambayo umekaa kwenye kiti fulani alafu kuna wasichana wawili kando yako, wamepiga red na wewe pia umeng'ara kabisa bana kwenye red fulani. Caption yako ikawa ni the best part. Mbona kwenye ile ngoma hii ndio part ambayo una describe? Unaniangalia kama hujui hiyo part gani naongelea. Nikuonyeshe. Mbona hii ndio the best part kabisa bana kwenye ngoma yako ya Danger?
Yeah, sababu wana hapo na kama mfalme.
Eh?
Kiti alafu unajua mfalme anakaa na watu wazuri, tuwezi kama watu wabaya ndani ya mfalme.
Yeah.
Yeye ananiambia kwamba ati oh na demu wangu sijui hapa. Kama demu anapenda muziki wangu jua tu huyo demu pia anapenda Skymer. That's the problem. Shida ni okay, mimi siimbiangi wanaume nyimbo zangu. Ndio mademu.
Eh?
Shaimbia demu ngoma. Akipenda ngoma yangu, pia utaipenda by force.
Sadi yake ataipenda tu.
Yeah, ni hivyo tu cause that's how you get to you directly. You love my music, you love it by force.
Eh?
Daily anacheza TikTok wapi akisoma ngoma yangu pia utaipenda sasa.
Ataipenda tu. So nafikiri hiyo best part ni inspired na wasichana kupenda ngoma yako na target yako sana sana.
Yeah. Yeah, target audience ni hao.
The other day nilikuwa naongea na Bonta. Bonta is a very dope artist. Of course anaimba na yeye akaniambia the same thing. Kwenye muziki kuna audience mbili.
Yeah.
Walevi na warembo.
Warembo, yeah.
Wewe chagua utaimbia nani?
Yeah.
Is it true kabisa there are only two audiences kwenye game?
True, it's true. It's true. Na ukimbia walevi, chances are oh, okay. Utaimba for 2 to 3 years.
No, eh?
Tukusahau. Ama 1 year.
Yeah.
Kuna example mingi naweza kupatia mpaka ushtuke.
Nipe, we have time. Nipe example.
Tuanze na Grandpa Records.
Oh.
Sasa niambia walevi.
Can raise hivi sita nini?
Yeah, walitusumbua. Haya ni mapepo.
No, eh?
Siko wapi saizi? Tuende kwa nini? Gengeton.
Gengeton, yeah?
Okay, haikuwa muziki mbaya. That the best idea kutoa Nigeria music Kenya. Lakini sasa packaging ndio ilikuwa shida.
Packaging yao ndo ilikuwa noma sana.
Hauwezi kuwa unaongea kuhusu sehemu nyeti kila wakati na usherati kila wakati, inafaa tutengeze vitu vingine tofauti.
Okay.
So that topic was irrelevant now.
Okay.
Where are they now? Kwa niambia walevi. But ukimbia madem, wanda for example tu hizi tena look at mtu kama Diamond Platnumz. Anaimbianga nani?
Wasichana
Wasichana. Mbona bado ako relevant mpaka saizi?
mpaka wa leo yupo yupo tu.
Hebu angalia Alikiba. Anaimbianga nani?
Madem.
Mbona bado ako relevant mpaka saizi?
So meaning the only way kupata revenue, the only way kubaki for a very long time ni kutengeneza love songs.
Yeah, si love songs hata imbia madem.
Yeah.
Wanaume wataipenda cause wanaume whatever your lady loves you love it but automatically utaipenda.
Wakati wewe unaimbia madem, basi female artist kama kina Nimo wanafaa waimbie nani?
Fani niimbie mimi sasa.
Ladies and gentlemen, Skymer yuko hapa bana. Kama uko na maswali kupitia 0707306155 ama 0734360120. I wanna know uko na swali gani kabisa bana kumuuliza. Countdown bado tunaendelea nayo right now. Sema sio mbaya kabisa bana. 80 ni 9 alafu ni point 2, lakini kumbuke kabisa pia kwamba coronavirus bado ipo kabisa bana mtaani, na wewe kama kijana ambaye unasikiliza Vibe right now, ni muhimu kabisa bana ujue kama corona bado ni threat kubwa sana kwa maisha yako na kwa hiyo biashara yako na kwa hiyo idea yako ambayo uko nayo kabisa bana mtaani. So it's very important upate vaccination yako haraka sana. Kama uko na miaka 15 kwenda juu, basi hebu upate vaccination haraka sana. Lakini kama uko na allergy, hebu usikae kabisa bana kando ya any other place ambao wanafanya vaccination, sababu itakusumbua sana. Sema leo ni Saturday, Sunday, Monday, anytime pata chanjo kabisa bana, very very fast, sababu ukipata chanjo utakuwa very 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 good, yani utakuwa chonjo venye inafaa. So bila chanjo hata muziki tukiongelea sana bana hautatuelewa, sababu utakuwa na kwenye situation zako tu. Number 17 ni ngoma ya Floyd Believer na Jose Kaleson pamoja na MC Anto, inaitwa Nasimama. Nafikiri mimi kimimi. I think one of the best instrumental summer beats ambazo ametengeneza producer anaitwa Yo Alex, kama sijakosea. Umesikia ngoma ya Nasimama ya Floyd Believers kind?
Kana kwa simu.
Mbona eh?
Kana kwa simu.
Unasikizanga gospel saa zingine.
Ngoma kali.
Sasa zingine kwanza music ya gospel sana because that's my best music. Like what inspired.
Hiyo ndio genre yako favorite eh?
Yeah.
Pata inspiration na nini?
Yeah.
All good kabisa bana. Nasimama ndio hapo namba 17 kwenye Vibe Yetu Top 20. Stick around.
Usitoke hapo.
Yani
Bado ngoma kali na info zinazidi.